Karibu sana katika sehemu ya 10 ya msimu wa pili na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji. Asante kwa wadau wote ambao mmeendelea kufuatilia simulizi hii kupitia SmixApp na pia ambao mnaendelea pia kufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tunawashukuru wote kwa pamoja. Na pia nikukumbushe katika sehemu ya 9 ya msimu wa pili tulishia pale ambapo Jacqueline alikuwa amefikishwa hospitali ya Muhimbili na baadaye akazinduka ni baada ya mpango baba yake na mama yake kutaka kuweza kumtorosha kutoka mikononi mwa askari. Wakiwa wanajiandaa nini cha kufanya, mara akaingia daktari mmoja akiwa yupo na askari polisi, ambapo askari polisi yule alimuonyesha yule daktari ambaye alikuwa ni feki na aliyekuwa ni mama yake na Jacqueline. Nini kiliendelea mara pale? Naam, ndo tuko katika sehemu ya 10 na mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji msimu wa pili. Lakini mwisho wa simulizi ndo mwanzo wa simulizi moja kali kweli kweli iendayo kwa jina la Bikira ya Bibi Harusi. Nakwambia hivi, kama umefuatilia Dada Mdunguaji ukaikubali kwamba ni simulizi kali, sasa simulizi hii inasubiri kwa simulizi hiyo inaitwa Bikira ya Bibi Harusi. Hakikisha unaifuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka mwisho kabisa, alafu utanitafuta unishukuru kwa sababu ni simulizi moja kali kweli kweli. Humu ndani tulikuwa na Jacqueline Michael Nyati baba yake wakiwa wanafanya mambo ambayo nadhani amekufurahisha na pia kuelimisha. Lakini ndani ya Bikira ya Bibi Harusi unamkuta kijana Edgar Mbogo akiwepo na mwanadada anaitwa Mona Lisa. Lakini pia kuna mwanajeshi mmoja ambaye namkubali kweli kweli ndani ya simulizi hiyo anaitwa Joseph Kisona. Basi hao jamaa wameinogesha simulizi hiyo kinoma noma kweli kweli yani. Hakikisha unapata hiyo kwa sababu ndani ya SmixApp mpaka muda huu tayari season 2 zimeshakamilika, ya kwanza na ya pili. Lakini ndani ya YouTube channel pia ya Simulizi Mix inaendelea kila siku saa 5 asubuhi. Mwendelezo wa simulizi unatoka, na mpaka sasa ninavyokusimulia tayari mpaka sehemu ya 5 iko ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Hivyo tafuta Bikira ya Bibi Harusi moja uanze kusikiliza toka sehemu ya kwanza mpaka ilipofikia, alafu endelea kuifuatilia kila siku mida saa 5 asubuhi inakuwa inatoka. Utakuja kunishukuru kwa sababu ni simulizi moja bomba na kali kweli kweli. Mimi Director Owen na hii ni Dada Mdunguaji sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya msimu wa pili wa simulizi hii. Wakati wa heshima tunamrudishia Bwana Edgar Mbogo ambaye ndio mtunzi wa simulizi hii, na wakati wote unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake 0717 924 403. Hii kitu nzuri kabisa imetokea hapa Simulizi Mix Entertainment, sauti ikiwa ni mimi Director ON, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa 0677 062 012. Usiache kufuatilia simulizi zetu na kuzipata kwa mara moja na haraka zaidi kupitia SmixApp. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, ambako huko pia zitaendelea kupatikana simulizi zetu bomba kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Karibu tumalizie simulizi yetu nzuri Dada Mdunguaji. Huku wote wawili, yani Jacqueline na mama yake, lengo lao lilikuwa ni moja tu, kwenye ile bastora iliyokuwa chini ya kitanda kwenye chaga. Oh, Dr. Margaret, habari za saizi? Alisema yule dokta ambaye alionekana akisoma jina kwenye kile kitag alichokuwa amekivaa mama Jacqueline shingoni. Safi dokta, karibuni, aliongea mama Jacqueline, yani mke wa mzee Nyati, huku akimwacha Jacqueline akiwatazama dokta na yule polisi. Samani dokta, nimemruhusu yule kamanda aingie kwa mdomo na anahitaji kujua kinachoendelea juu ya mgonjwa wao, alisema yule daktari wa kiume aliyekuwa amevalia koti kama yeye. Ni sawa dokta, wacha mimi nirudi wadi ya wazazi maana niliwasaidia kumpokea tu huyu mgonjwa, ila huyu kamanda sikae sana humu ndani na si unajua huyu ni mgonjwa wa kike. Japo ni mhalifu lakini anastahili haki zote za kijinsia, alisema mama yake na Jack. Ndio maana nilishangaa kuona hapa, kumbe upo maternity, aliongea yule dokta wa kiume huku akimsogelea Jacqueline pale kitandani. Ugua pole mgonjwa, maana hapa utapata hewa nzuri kabisa, maana tuna madirisha makubwa na mazuri, alisema mama yake na Jacqueline, kisha akatoka nje ya chumba hicho akimwacha daktari yule akimkagua Jacqueline kwenye macho yake, huku akionyesha wazi kustaajabu uzuri wa binti huyu ambao ni tofauti na habari aliyokuwa akiisikia mara kwa mara. Hawa madaktari wa wazazi wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Kutokana na kesi ya mgonjwa huyu, yani hii drip aliyompatia itamsaidia sana. Tena kwa njia ya kunywa inaonekana itampa nguvu kwa haraka sana, alisema daktari yule huku akimwacha Jacqueline na kuchukua sindano kwenye kabati na kumchoma kwenye mshipa mkono, kisha akanyonya kiasi fulani cha damu, alafu akaichomoa ile sindano ikiwa imejaa damu kiasi fulani. Kamanda, wacha kwanza tupate vipimo zaidi, alafu tutakujulisha kinachoendelea.
Unaweza kusubiri hapo nje, alisema dokta huku akimtazama Jacqueline kwa macho ya kutokuamini kama kweli huyu mwanamke anayemtazama ndio yule mwanamke anayetikisa jiji na nchi nzima kwa ujumla. Tena kipindi cha nyuma aliwahi kuwa daktari mmoja bingwa wa kina mama hapa hapa ndani ya Muhimbili. Ni Dr. Joseph Ndirane. Wakati huo aliingia yule nesi wa kike aliyetuma drip na Anita au Mama Jacqueline, mke wa mzee Nyati. Okay, nesi, wacha atumie kwanza drip alilokuwa amekuja nalo na Okay nesi, wacha kwanza tumie drip anayokunywa mpaka majibu yaje. Na kaa hapa umtazame, mimi naenda maabara mara moja, alisema yule daktari, na yule kamanda wa polisi akaongea neno. Usimwogope huyu, hawezi kufunga hiyo minyororo. Na pia nje kuna polisi wengi sana kama ulivyoona huko nje. Wote wakacheka, lakini yule nesi alionekana wazi kuja wanauoga. Hali yake ikibadilika nijulishe mara moja, alisema yule daktari huku akitoka na yule kamanda wa polisi akimwacha nesi akiwa amesimama akitetemeka, akigeuza kichwa chake na kumtazama Jacqueline aliyekuwa amekamatia drip kwa mikono yake iliyofungwa na pingu zilizounganishwa na minyororo iliyokuwa inakuja mpaka miguuni. Nesi akamwona Jacqueline Nyati anamaliza kunywa ile drip na kisha akalidondosha lile fuko la maji ya drip. Kisha akamwona akijikuna kichwani kwenye nywele zake. Hapo nesi akamwona Jacqueline kama anatoa kibanio kidogo kwenye nywele zake, huku akimtazama yule nesi na usoni mwake ameachia tabasamu mwanana. Tabasamu mwanana kabisa, ungeambia udada ni muuaji wa kutisha wala usingekubali. Au amemsingizia mdada wa watu jamani, aliwaza yule nesi huku anaenda kuliokota lile fuko la drip na kwenda kuliweka kwenye chombo cha takataka kilichopo mle ndani ya kile chumba. Okay, kazi yako nimemaliza. Sasa unawaza nini? Alisema Mama Jacqueline baada ya kuingia ndani ya gari la mume wake na kuvua koti la kidaktari. Bado zamu yangu, naingia ndani na nataka nikaongee na Masinde, alisema mzee Nyati kwa sauti tulivu kabisa. Kwa nini tushuhudie kwanza Jacqueline ikitoka na ndio uanze mipango yako mipya? Alishauri Mama Jackie. Tatizo kuna kitu wewe hukijui. Muda mfupi ujao polisi wote watahamia mtaani kumsaka Jacqueline. Wakati huo macho na akili yote itakuwa mtaani na hapa patakuwa ni sehemu tulivu kabisa ambapo mfanya usafi ataingia wadini kufanya usafi akitumia lifti na ngazi akiwa ana ndoo ya kufanyia usafi. Hapo vipi? Alimaliza mzee Nyati na kumfanya mke wake acheke kivivu. We mzee balaa, yani sikuwezi kabisa. Wakati huo inspekta alikuwa ndio anaingia kituo kikuu cha polisi, na kilichomshangaza ni kwamba tofauti na alivyodhania kuwa atakuta shamla shamla za waandishi wa habari na viongozi mbalimbali wakija kumtazama muuaji wa kike, inspekta alikuta kituo kipo kimya kabisa kama hakuna kilichotokea. Inspekta alikimbilia ofisini kwa mkuu wa idara ya upelelezi ambaye alimsimulia juu ya kilichotokea kwa Jacqueline kuanguka ghafla akiwa amezidiwa na homa, yani kitu kinachozaniwa kuwa ni malaria. Pia alielezwa juu ya CGP alivyochukizwa na kitendo cha yeye kwenda hospitali akiacha kikao pale kituo kikuu wakati kazi yake imekwisha. Mwisho akaambiwa subiri mpaka Jacqueline atakapopata nafuu ili waanze vikao mbalimbali leo hii. Hivyo inspekta akatoka zake na kuelekea ofisini kwake ambako alipata nafasi ya kuandika ripoti ya upelelezi mzima mpaka kumkamata Jacqueline. Inspekta alianza kuifanya kazi yake huku anawaza juu ya homa ya ghafla ya mwanamke huyu hatari, na ndipo alipokumbuka kuwa jana usiku hawakuzipata silaha zilizokuwa zimetumiwa na muuaji huyu wa kike. Akarudi kwa chifu CID na kuomba kibali cha kwenda kufanya uchunguzi kwenye nyumba ile. Akaruhusiwa kufanya hivyo kwa sharti la kurudi haraka sana pale ofisini mara akimaliza kazi hiyo. Na Johnson akaondoka na askari wapatao 15 na magari mawili ya polisi kuelekea huko. Ilikuwa imeshatimia saa 6 mchana. Dennis alikuwa ametulia kwenye baa moja hivi iliyopo kona ya kwanza ya Muhimbili akinywa pombe taratibu, huku Franci akipata supu ya kuku akisukumia na soda yake ya orange. Kwa nini alikubali kukamatwa? Sasa mimi nitaishi na nani? Aliwaza Dennis kiasi cha kutamani kulia kabisa, lakini alikumbuka kitu kimoja ambacho kilimfanya acheke kidogo. Nilikuwa namuona Lofa. Hivi siku moja tungegombana ingekuwaje? Aliwaza Dennis akiachia kicheko kidogo. Mara simu ya Jacqueline iliyokuwa mfukoni mwake ikaita, akaitazama, alikuwa ni baba ndiye mpigaji, akapokea na kuiweka sikioni. Ndio mzee, alisema Dennis. Sikia kijana, wewe nenda nyumbani kwako ukatulie hapo, subiri simu kutoka kwangu. Asijue mtu yoyote yule kama tunawasiliana na mimi. Ilisikika sauti ya mzee Nyati upande wa pili wa simu, na hapo Dennis akamaliza bia yake na kumnawisha mwanae, kisha huyo Akaingia kwenye gari na kuondoka zake akiwa na mwanae Franci. Mzee Nyati alikata simu na wakati huo Jacqueline alikuwa anaingia kwenye gari siti za nyuma akiwa amevalia mavazi ya muuguzi wa kike. Nasikia Mzee Masinde bado mzima? Ilikuwa ndo kauli ya kwanza ya Jacqueline baada ya kuingia kwenye gari. Dokta wako nimesema wewe pumzika kwanza. Kazi hiyo ataifanya mganga mkuu na mimi hapo baadaye, alisema mama Jack aliyekaa siti za dereva huku akimwonyesha Mzee Nyati. Wote wakacheka na wakati huo mama Jack akawasha gari na kuondoka taratibu sana kuelekea geti la kutokea. Majibu ya vipimo vya Jacqueline tayari akakabidhiwa yule daktari wa kiume aliyeshughulikia swala lile. Akayasoma kwa umakini sana na yakamshangaza kweli kweli. Akakimbilia kwenye chumba cha mgonjwa yule ambaye vipimo vilionyesha kuwa hana tatizo lolote lile, na alipokaribia mlango wa chumba hicho alicholazwa mgonjwa, akaona askari wakiwa makini sana wakiendelea na ulinzi, na yule afisa kiongozi alionekana ndio mwenye jukumu la kusimamia swala lile la usalama na ulinzi. Alipomwona dokta anakuja naye akamfuata. Ndio dokta, vipimo vinasemaje? Aliuliza kwa shauku yule afisa wa polisi, lakini dokta alionekana kuwa katika hali ya sintofahamu. Hebu tuende ndani, maana hapa vipimo vinaonyesha kwamba yuko positive positive positive, aliongea dokta akitembea haraka haraka kuelekea kwenye chumba alicholazwa Jacqueline. Wakaingia ndani na kutazama kitandani. Wote wakadua, maana walimuona yule muuguzi wa kike aliyekuwa na Jacqueline mle ndani akiwa amelala kitandani, amevalishwa nguo zile za Jacqueline, yani suruali nyeusi na t-shirt nyeusi, amefungwa ile minyororo na pingu alizokuwa amefungwa Jacqueline mwanzo, akiunganishwa na kitanda kiasi cha kushindwa kufurukuta, huku akifungwa kitambaa cheupe usawa wa mdomo wake. Na yule polisi akamsogelea haraka sana na kutoa kile kitambaa mdomoni. Imekuwaje mwanamke? Aliuliza yule polisi kwa hamaki ya hali ya juu sana. Hata mimi sielewi. Nilimwona kwanza akitoa kitu kichwani mwake na nikajua ni kibanio, lakini baadaye nikamwona akinikamata kwa nguvu akitoa bunduki chini ya godoro, alieleza yule mwanamke huku akitetemeka. Ehe, baada hapo alifanyaje? Aliuliza yule afisa ambaye alionekana kuchanganyikiwa kweli kweli. Akaniambia nikipiga kelele atanifyatulia risasi. Akaniambia nivue nguo zangu na yeye avue za kwake. Alafu mimi akaniambia kwamba nivae za kwake. Alafu akanifunga na mnyororo hapa kitandani, alafu akaniziba na mdomoni na yeye akapita hapo dirishani, alieleza yule nesi huku akionyesha dirisha pana lililokuwa limezibwa na vioo pasipo nondo, ambalo kwa sasa lilikuwa ni wazi kabisa. Hapo yule afisa wa polisi alitoka mbio mbio nje ya chumba kile. Jacqueline ametoroka, sambaa nje tumsake haraka sana, alipayuka yule afisa kama aliyepagawa na askari. Wakaanza kusambaa ovyo ovyo pasipo kujua wanayemsaka kwa sasa amevaaje na ametoka saa ngapi. Wa kwanza kufika nyumbani kwa Dennis alikuwa ni Inspector Johnson na askari wake, ambao waliwakuta wakina Mahadhi, Bosi na Janet wakiwa nje ya nyumba ya Dennis wameegesha gari lao wakimsubiri mwenzao, na licha ya kujaribu kupiga simu yake lakini hakuwa anapokea simu yake. Licha ya kujaribu kupiga simu yake lakini hakuwa anapokea simu yake, wakajua kuwa mwenzao amechanganyikiwa na tatizo ambalo limemtokea. Kikweli walishasikia taarifa ya kukamatwa kwa mke wake akitajwa kuwa ndiye Jacqueline Michael Nyati na ndiye jambazi la kike lililokuwa linaua kila kukicha. Taarifa hiyo iliwashtua sana, maana ni miezi michache tu iliyopita waliona gari la Dennis kwenye eneo la tukio kule katika jengo la wajasiriamali. Lakini kilichowashangaza ni kwamba jinsi Mama Francis alivyokuwa mpole, mzuri na mstaarabu kwao, tena ni mnyenyekevu. Pia historia yake na Dennis wanaifahamu fika kabisa, na ndicho kitu pekee kilichokuwa kinawashangaza. Maana Dennis alimkuta Jacqueline au Mama Francis akiwa anauza mantilie, wakiwa wanaendelea kujadiliana namna ya kumsaidia mwenzao kukabiliana na swala ile. Waliamini kuwa mwenzao alikuwa anashukuru kugundua kuwa alikuwa anakaa na muuaji, wakiwa wamebeba katoni za bia kwa ajili ya kumliwaza mwenzao. Mara wakashtuka kidogo baada ya kuona magari mawili ya polisi yakiingia pale nyumbani kwa rafiki yao, lakini hawakuogopa sana, wakiwa na uhakika kuwa sio wao tu, hata rafiki yao Dennis alikuwa hajui lolote juu ya mauaji yaliyokuwa yanafanyika na mke wake, ambaye pengine ikitokea bahati mbaya akaachiwa, basi Dennis asingeweza kuishi naye, kwani hata wao wasingethubutu kumkaribia yule mwanamke.
Naitwa Inspector Johnson wa kituo kikuu cha polisi. Mnaweza kujitambulisha nyinyi kina nani na mnafuata nini hapa? Aliongea Inspector Johnson baada tu ya kushuka kutoka kwenye gari, huku polisi wengine wakishuka haraka sana na kuzunguka nyumba ile. Mimi ni Bwana James na ni bosi wa Bwana Dennis kwenye kampuni yetu ya usanifu wa majengo. Huyu karani wangu anaitwa Janet na huyu Mahadhi ambaye ni sawa na Bwana Dennis tu, ni wataalamu wangu wa michoro ya majengo. Aliongea bosi wao wa kina Mahadhi. Na hapa mmefuata nini? Aliuliza Johnson. Tokea tulipopata taarifa kilichompata mwenzetu tukajaribu kupiga simu lakini hakupokea. Hivyo tumekuja hapa kumtazama na kumsubiri mpaka atakaporudi, alifafanua bosi James. Okay, kwa hiyo huyu bwana hayupo? Aliuliza inspector huku akisikia simu yake inaita. Hayupo na tumesikia ametoka mapema sana hapa leo, aliongea bosi, lakini wakati Johnson hakumsikiliza tena sababu tayari simu yake ilionyesha kumstua. Baada ya kuliona jina la mpigaji, akapokea simu haraka na kuanza kuongea pasipo kusikiliza upande wa pili. Ndio afande. Ndio, nipo Kibamba. Kuna lolote mkuu? Mama yangu, nini? Hapana, sitaki kuamini, hapana. Alipayuka inspector kwa sauti ya ukali na ya juu sana, huku anarudi kwenye gari lake mbio mbio. Twende Muhimbili haraka, aliongea inspector kwa sauti ambayo ilikuwa inakaribia kuangua kilio. Hapo askari wakarukia kwenye magari yao yaliyokuwa yanaondoka eneo lile na kuacha wakina Mahadhi wakishangaa kinachotokea wakati huo, na wakati huo wakaliona Toyota Noah linalomilikiwa na Dennis likiingia pale nyumbani. Karibu jamani, mbona hamkunijulisha ujio wenu? Aliuliza Dennis mara tu baada ya kushuka kutoka kwenye gari akimwacha Franci ndani ya gari. Tungekujulisha endapo kama ungepokea simu, alisema Boss James. Hapo Dennis akakumbuka kuwa leo hakusikia hata mara moja simu yake ikiita, akajipapasa mfukoni, lakini wapi, hakuona simu yake. Zaidi ni simu ya mke wake pekee na ndio aliyokuwa nayo. Akarudi kwenye gari ambapo bado France alikuwa yuko ndani yake, akapekua kwenye mikebe yote kwenye dashboard, lakini hapakuwa na simu yake. Akavuta kumbukumbu. Oh, nitakuwa niliacha asubuhi, aliwaza Dennis huku anamchukua France kutoka kwenye gari na kuelekea mlangoni. Akafungua na kuwakaribisha wageni wake ndani ambao walishusha katoni ya bia kutoka kwenye gari lao. Pole sana kwa matatizo bwana Dennis, alisema Boss James wakiwa wameshatulia sebleni na kuanza kushambulia pombe wakidai wanamliwaza mwenzao. Kwa kweli siwezi kupoa mpaka nijue mwisho wa mke wangu. Hapo Boss James na Mahadhi wakatazamana. Wakati huo Janet alikuwa jikoni na France akipika chakula kwa ajili ya mchana na jioni. France akienda kuchezea vigali vyake pembeni ya Jeni, huku wakati mwingine akienda kumtazama baba yake kule sebleni. Yaani bado unamuita mke? Hivi akiachiwa utaweza kuishi naye kwa amani? Aliuliza Mahadhi kwa sauti ya mshangao huku akimtazama Dennis. Mahadhi, Jacqueline hakuwa mtu mbaya kwangu. Hakuwa mbaya kwako na wala kwa mtu mwingine yoyote ule. Labda umesahau kuwa nyoka hakumi mpaka umkanyage mkia, alisema Dennis kwa sauti ya utulivu na taratibu iliyojawa na uchungu mkubwa sana. Mahadhi na bosi wakatazamana kwa macho ya mshangao kisha wakamtazama Dennis. Ina maana umeongea na Jacqueline baada ya kukamatwa? Aliuliza bosi James, na Dennis akakataa kwa kutikisa kichwa. Wamenizuia kabisa, alisema Dennis, alafu ni kama kuna kitu Dennis akakumbuka. Ila kuna magari ya polisi mawili mpishana kwenye kona. Walifuata nini? Aliuliza Dennis, na Mahadhi akasimulia ilivyokuwa. Lakini nashangaa mkubwa wao amepigiwa simu na kuondoka kwa ghafla sana. Tena amechanganyikiwa, sijui kuna nini huko. Tena alisema kwamba anaelekea Muhimbili, alidakia boss James. Labda yule mgonjwa aliyeshambuliwa jana atakuwa ameshakufa, alisema Dennis wakati wa vinywaji vikiendelea kupigwa. Ndani ya ofisi ya kituo kikuu, makamanda wa nidhamu wa jeshi la polisi walikuwa ndani ya ofisi ya CGP wakijadili juu ya swala la kutoweka kwa mwanamke yule hatari ambaye nchi nzima wanajua kuwa amekamatwa. Na agiza askari wote wa hapa Dar es Salaam waingie kwenye operesheni ya kumsaka huyu mwanamke, alisema CGP kwa sauti kali iliyoonyesha kuwa ni amri inayohitajika kutekelezwa kwa haraka sana. Ndio afande, naomba nianze utekelezaji, aliongea mkuu wa idara ya Field Force. Endelea na kazi, ila mshirikishe Inspector Johnson, anafahamu ujanja mwingi wa huyu mwanamke, alisema CGP. Kisa Chief FF akapiga saluti na kutoka nje ya ofisi ile. Wakati huo CGP alikuwa anamgeukia msaidizi wake. Hakikisha magari yote ya vituo vyote vya hapa Dar yanapata mafuta ya kutosha. Kisha amri kwa Chief of Training and OPs Hakikisha askari wote wa vituo vyote hakuna anayebaki nyumbani kuanzia sasa mpaka mwanamke huyo apatikane. Isipokuwa kwa Inspector Johnson na kikundi chake, wao watafanya kazi kivyao. Zilikuwa ni amri kubwa sana za kivita kutoka kwa CGP. Kwa kifupi, mambo yalikuwa ni mtafaruku ndani ya ofisi ile. Wanidhamu walitawanyika na kwenda kutekeleza majukumu yao. Saa 4 Inspector Johnson alikuwa pale hospitali akichukua maelezo kutoka kwa dokta na nesi waliokuwa wakimhudumia mgonjwa Jacqueline Nyati. Kati ya maelezo yaliyomsaidia kuanza kupata mwanga wa tukio hili ni maelezo ya nesi aliyetekwa na Jacqueline. Ni baada ya kusema kuwa Jacqueline alichukua bastola chini ya godoro la kitanda alichokuwa amelala Jacqueline Nyati. Dokta, hii bastola ingeje huku ndani ya wodi? Aliuliza inspector akimtazama yule dokta wa kiume ambaye alikuwa amekaa karibu kabisa na nesi. Wakati huo yule afisa mwenye cheo kikubwa kuliko Inspector Johnson alikuwepo tokea mwanzo. Alikuwa amesimama pembeni akitoa jasho mpaka kwenye meno, maana kupotea kwa Jacqueline lilikuwa ni janga la taifa. Kwa kweli afande, mimi mwenyewe sijui, kwa sababu ndani niliingia na huyu afande hapa, labda angeulizwa Dr. Margaret ambaye alimpokea mgonjwa na kuanza kumhudumia. Hapo ikaagizwa aitwe huyo Dr. Margaret wa kitengo cha wazazi, lakini ilitumika lisali zima kumtafuta dokta huyo ambaye licha ya kutazama kwenye orodha ya madaktari wote wa kitengo cha wazazi hawakumpata dokta mwenye jina hilo. Akaagiza itazamwe orodha yote madaktari wote katika hospitali hiyo ya rufaa. Ilitumia lisaa jingine lizima mpaka saa 10 jioni hawakumpata huyo dokta anayejiita Margaret. Ikaagizwa waitwe madokta na wauguzi wote wenye majina kama hayo ili kumtambua kutokana na ukubwa wa jengo hili na wingi wa watu wa humu ndani. Iliwagharimu lisaa na nusu kuwakusanya wakina Margaret wote waliokuwemo humu, wakichukua na majina madaktari waliotoka zamu siku ile. Walipatikana wauguzi na madokta 20 tu wenye majina ya Margaret, lakini kati yao hakuonekana yule dokta aliyempokea mgonjwa aliletwa na polisi ambaye ni Jacqueline Michael Nyati. Mpaka hapo inspekta akajikuta anatabasamu. Nyati yupo mzigoni, aliongea Inspector Johnson huku akiinuka na kupiga saluti kwa mkubwa wake aliyekuwepo mle ndani. Afande, wacha niende juu nikamtazame mgonjwa kisha niingie mzigoni, alisema inspekta, na kutoka mle ndani ya ofisi aliyokuwa anaitumia kufanya mahojiano akapandisha ngazi kwa mbio kwenda kumtazama baba yake kwenye wodi ya peke yake aliyokuwa amelazwa, akiwapita kina Koplo Mashiba na walinzi wake kwenye korido. Mashiba, kweni makini, nadhani mmesikia kilichotokea hapo chini, alisema inspekta akisisitiza ulinzi kwa mzee Masinde ambaye walinzi kutoka jeshi la polisi hawakujua kuwa ni baba wa inspekta. Mida hiyo Dennis na kina Mazi walikuwa wameshapata chakula na sasa walikuwa wanaendelea kulewa, huku Janet naye akiwa tayari ameshajiunga nao akiendeleza kunywa pombe. Franci yeye akiendelea kucheza kama hakuna kilichotokea. Wakati wote wakipombeka, Dennis alikuwa analalamika juu ya mke wake. Ungekuwepo mke wangu tungekuwa tunakunywa na huo mvinyo hapo, alisema Dennis kwa sauti iliyokuwa imekolea kilevi kweli kweli. Ila unajua mimi nahisi kama nipo ndotoni hivi, sababu siamini kama shemeji ndio yule mwanamke tuliokuwa tunamsikia. Huyo alikuwa ni Mahadhi ambaye pia alikuwa ameanza kukolea kinywaji. Gorofa ya tatu, jengo kubwa la wagonjwa wa dharura, kwenye korido moja ya safu ya vyumba vya wadi za VIP, walionekana askari 10 wakiwa wametanda na silaha zao huku wamevalia mavazi maalum ya kuzuia risasi. Mara mlango wa chumba alicholazwa mzee Masinde ulifunguliwa na akatoka Inspector Johnson na dokta mmoja ambaye aliteuliwa kumtibu mzee huyo. Dokta, naomba ieleweke kwamba hakuna mtu mwingine kuingia humu zaidi ya huyo nesi na mfanya usafi, na watakaguliwa kabla ya kuingia hapa ndani, alisema inspector kwa msisitizo, huku wale askari wakisikia. Kwa upande wetu hakuna tatizo, labda waambie askari wako au wawe makini, maana kilichotokea hapo chini kimetushangaza sana ise, alisema dokta huku akishuka chini kwa kutumia ngazi, maana mara zote lifti hutumiwa na wazee au wagonjwa mahututi, pia kwa wafanyakazi wenye mizigo mikubwa. Inspekta alipofika chini aliagana na dokta kisha akaingia kwenye gari pamoja na askari wake 15 walioingia kwenye magari yote mawili, kisha safari ikaanza. Ina maana Jacqueline hakuwa anaumwa au kuna kitu linginacho mabusu? Aliwaza Inspector Johnson huku radio call ya inspector ikisikika ikiita. Hello Sierra Bravo, ujumbe kutoka kwa Chief Charles Delta over.
Hapo inspekta hakujua kama ule mwito unamhusu, hivyo akachukua radio call kwenye gari na kujibu. Chare chare tuma over. Hapo maongezi yakaendelea. Sierra Bravo taja lock, akimaanisha location na uelekeo wako, ilisema sauti ya kwenye radio call. Chale, lock yangu ni Muhimbili Kariakoo double kilo over, akimaanisha KK, yani kituo kikuu. Alisikika inspekta, huku wakati huo magari mawili ya polisi yalikuwa yanatoka nje ya geti kubwa la hospitali ya Muhimbili. Sierra Bravo, jitahidi kutoa taarifa kila hatua unayopiga over, ilisikika sauti kutoka kwenye redio. Imenakiliwa over. Mita 200 kutoka kwenye geti la hospitali ya Muhimbili ndani ya Toyota V8 lililokuwa limeegeshwa muda mrefu sana mara hapo toka saa 5 asubuhi lilikuwa limepandishwa vioo mpaka juu na kuachwa nafasi ndogo ya hewa. Familia ya Mzee Nyati ya baba, mama na mtoto wao walikuwa ndani ya gari hilo. Waliweza kushuhudia magari mengi ya polisi yakiingia na kutoka pale hospitali, na sasa walishuhudia magari mawili yaliyosheheni polisi wenye silaha za kivita yani SMG na mavazi maalum ya kuzuia risasi, huku akionekana Inspector Johnson kwenye gari hilo lililokuwa limetangulia yote. Wote wakacheka kidogo, kisha Mzee Nyati akaonekana kuwaza jambo. Hivi Jackie, kwa mfano ndio ungekuwa inspector, ungefanya nini kumkamata Jacqueline Nyati baada ya kutoroka? Hapo Jacqueline akatumia sekunde chache sana kufikiria, kisha akajibu. Ningewashikilia watu muhimu wa Jacqueline. Nadhani angehitaji maongezi na hapo ningefuta ushahidi kwa risasi nyingi sana, alisema Jacqueline. Kisha Jacqueline na mama yake wakacheka kidogo kabla ya kusitisha kicheko chao kwa ghafla, halafu wakatazamana. Baba, lete simu, lete simu niongee na Dennis, aliongea Jacqueline kwa pupa akianza kumsachi baba yake simu. Subiri wewe, Tanzania nzima najua bado upo chini ya polisi, alafu unataka kuongea na Subiri wewe, Tanzania nzima najua bado upo chini ya polisi, alafu unataka kuongea na Chapombe? Si atoleta mpaka ulipo, aliongea Mzee Nyati huku anachukua simu yake toka mfukoni na kuipiga, akaweka loudspeaker huku anatazama padi yake iliyokuwa inaonyesha kuwa Dennis yupo nyumbani kwake Kibamba. Ndiyo mzee. Za mida hii. Wote ndani ya gari wakasikia sauti ya Dennis iliyozidiwa na kilevi ikionyesha kutoka sehemu yenye kelele na kwenda kwenye utulivu kidogo. Umeshatoka kwenye kelele? Aliuliza Mzee Nyati akijizuia kucheka kutokana na Dennis kuonekana kujitahidi kuongea kwa ukakamavu ili ulevi usionekane kwenye sauti yake. Ndiyo, si nipo nyumbani hapa lakini, aliongea Dennis akijitahidi asionekane amelewa. Hapo Mzee Nyati aliziba simu kwa kiganja mkono wake ile sehemu ya kuongelea, kisha akawatazama mke wake na mwanae. Mkwe amelewa, alisema Mzee Nyati huku akijizuia kucheka. Kiukweli Jacqueline alionyesha kuchanganyikiwa, lakini kabla hajaongea lolote baba yake akaendelea na maongezi. Dennis, kuwa karibu na simu, utapigiwa sasa hivi na mamake na Jacqueline. Atakachokuambia usimwambie mtu yoyote, itakuwa ni matatizo ikigundulika kwamba unawasiliana na sisi, sawa? Alisema Mzee Nyati kwa sauti nzito na tulivu sana. Sawa sawa, haina tatizo, mimi nipo na France, alijibu Dennis, kisha Mzee Nyati akakata simu. Amelewa sana, hawezi kuendesha gari na leo atakunywa pombe nyingi sana, maana sio jambo dogo. Unaambiwa mkeo kipenzi tena mlembo kama mwanangu Jackie ati ni jambazi, aliongea Mzee Nyati na wote wakacheka. Inspector Johnson baada ya kufika kituo kikuu akaagizwa aitwe mtu wa zamu aliyekuwa mapokezi toka asubuhi. Akaja askari mmoja wa kike Constantino. Baada ya kufika pale akakumbuka kuwa hata yeye alipofika asubuhi alimkuta ni yule yule. Vipi, nadhani una kumbukumbu nzuri ya watu walioingia humu kwa ajili ya kuja kuona mahabusu. Hebu niambie ni mtu gani alikuja kumuona Jacqueline Michael Nyati? Na yupoje upoje? Aliuliza inspector kwa sauti ya ukari na ya kitisho kweli kweli. Ni kijana mmoja hivi alikuwa na mtoto na alisema kwamba ni mume wake, alisema yule polisi wa kike akionyesha kutetemeka kidogo, maana ile sakata ilikuwa ni zito kweli kweli. Alitumia muda gani kuongea na mke wake? Aliuliza inspector akiwa anaandika kwenye kitabu chake kidogo. Alitumia muda mwingi sana, zaidi ya masaa mawili, na aliondoka wakati yule mwanamke anachukuliwa kupelekwa kwenye ukumbi wa mahojiano, alieleza WP. Na hapo Johnson akapata manga fulani hivi, akakurupuka haraka sana kukimbilia nje, haraka sana kwenye magari. Shenzi kabisa, tungekuwa tumeshajua swala hili pale pale tulipopishana tungemkamata pale pale, alisema inspector huku akiondoka kuelekea Kibamba, njia panda ya shule. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa limezima, polisi wakitapakaa kila kona ajili kumsaka Jacqueline Nyati aliyetoroka hospitalini. Japo ilipangwa kuwa ni kazi ya siri sana, lakini taarifa zilisambaa taratibu zikianzia hospitali ya Muhimbili kwa polisi wenyewe na kuwafikia wananchi. Kukumbuka mpaka sasa kuwa na chombo cha habari chote kilichoonyesha sura ya mwanamke huyo hatari, zaidi ya watu kulijua jina tu kuwa ni Jacqueline Michael Nyati, huku idadi kubwa ya polisi hao wakimsaka mtu wasiyemjua hata kwa sura. Saa 12 ikiwa inaelekea saa 1, Brigedia Geni mstaafu Sudi Hassan alikuwa anaangalia kwenye TV yake kutoka asubuhi, akisubiri kuona binti wa mzee Nyati akionyeshwa kukamatwa kwake, lakini mpaka inaingia saa 12 hakukuwa na taarifa ya ziada zaidi ya ile asubuhi ya kuwa muuaji wa kike amekamatwa. Lakini hakukuwa na mwendelezo wa habari hiyo, kiasi cha mzee Sudi kuingiwa na shaka pengine kuna jambo limetokea, kama sio kuuawa kwa binti hiyo ili kuficha uovu wa mzee Masinde ambaye mpaka sasa inasemekana yupo polisi, basi huyo binti atakuwa ameshatoroka. Saa 1:15 kagiza ndio kwanza kalikuwa kanaifunika anga la dunia. Mitaa ya Mbezi Luis karibu na sheri ya chuo ilionekana Toyota V8 la mzee Nyati likiyoyoma kuelekea Kibamba CCM, japo lilikuwa na spidi kali sana, lakini lilipitwa na gari mbili za polisi kama vile lilikuwa limesimama. Gari hizo za polisi zilikuwa zina msafara wa Johnson ambaye alishaona kuwa Dennis anahusika na upotevu wa Jacqueline, maana ile asubuhi kuna ujanja umefanyika, hivyo moja kwa moja ilikuwa ni kwenda kumkamata Dennis kwa kumsaidia mke wake kufanya uhalifu. Wakati huo huo, Kibamba njia panda ya shule, Dennis alikuwa nyumbani kwake akiendelea kunywa pombe na rafiki zake wa kina Mahazi. Lakini licha ya kunywa pombe nyingi sana hakuyasoma maneno ya mkwe wake, yani mzee Nyati, kuwa awe karibu na simu yake sababu mama Jacqueline atampigia simu muda wowote ule. Na ni kweli akiwa katika maongezi ya kilevi na unywaji wa pombe, mara akasikia simu ile ya Jacqueline ikiita, akaitazama na mpigaji aliandikwa mama. Hapo Dennis akapokea simu mara moja, huku anatoka pale na kuingia chumbani kwake. Shikamoo mama, aliamkia Dennis huku akijitahidi kuongea vizuri asimkosea adabu mama mkwe wake, lakini alisikia sauti ya upande wa pili ikicheka huku inaitikia, marahaba mwanangu, bado upo nyumbani? Dennis alishtua sauti hiyo ambayo kwa kiasi kikubwa sana ni kama ya mke wake Mama France. Ndiyo, nipo na rafiki zangu hapa, wamekuja kunitembelea, alijibu Dennis, kisha akaongeza, yaani kama mke wangu angekuwa huru ningesema kwamba ni yeye ndo anayeongea, na mmefanana sauti vibaya sana. Wakina Mahadhi walimsikia Dennis akiongea na huyo mama yake huku anainuka na kuelekea chumbani kwake ambako alitumia muda sana. Wakina Mahadhi walimuona Dennis akitoka chumbani na kuingia sebuleni na kuwakuta wao wakiendelea kunywa. Wakamwona Dennis anachukua kopo moja jipya la bia na ile aliyokuwa anakunywa mwanzo, kisha akamnyanyua mwanae Franci na kuelekea upande wa jikoni. Wao hawakujua chochote, wakaendelea kunywa pombe, lakini hazikupita dakika 5 wakasikia mungurumo wa magari yaliyokuwa yakiingia kwa fujo pale nyumbani kwa Dennis. Wote wakaenda kuchungulia madirishani, wakaona polisi wenye silaha wakizunguka ile nyumba yote ya Dennis. Mwenzetu shida anayo, aliongea bosi James huku akitazama mlangoni ambako alimuona Inspector Johnson akiwa ameongozana na askari wawili wenye silaha. Akaifuata redio iliyokuwa inatoa burudani mle ndani na akachomoa waya umeme kwa kuvuta. Haya, wote mliopo humu ndani njooni hapa sebuleni, aliongea Inspector Johnson kwa kujiamini kabisa, akiwa anaweka kuwa Dennis mume wa Jacqueline ameshamnasa. Mahadhi, Janet na bosi James wakatazamana kama vile hawajamuelewa inspector anaongea nini. Ina maana mjanielewa? Nitawatoa hizo pombe zenu zote mlizokunywa sasa hivi. Nasema wote mliomo humu ndani mje hapa haraka sana. Hawezi kutoroka eneo hili na huko nje kumejaa askari wengi mno, aliongea inspector kwa sauti kali kuliko ya kwanza. Dennis, Dennis, aliita Mahadhi kwa sauti ya kilevi iliyochanganyikana na uoga. Wote wakatazama upande wa jikoni wakitegemea kumwona Dennis akija sebuleni kutokea jikoni, lakini hawakumuona. Mnaweka alielekea kwa jikoni? Aliuliza Johnson huku akimkazia macho Mahadhi ambaye alionekana kuwa ni mwoga kuliko wenzie. Ndio, tena ameenda sasa hivi, alisema Mahadhi akitaka kuinuka kwenda kumtazama Dennis kule jikoni alikoelekea na mwanae Franci. We, unaenda wapi? Hebu tulia hapo, alisema polisi mmoja huku akimsukuma Mahadhi na kurudi kwenye kochi kama alivyokuwa amekaa mwanzo. Mahadhi alijibwaga pwa nusu amwangalie Janet aliyekuwa amekaa jirani yake. Kisha yule askari akiwa na silaha aina SMG akaelekea jikoni ambako Alitumia kama nusu dakika hivi akarudi akiwa peke yake. Hakuna mtu afande, alisema yule askari. Ina maana nyie mnatudanganya si ndio? Dennis yupo wapi? Aliongea inspector kwa sauti ya ukali sana. Mzee, hatuwezi kudanganya. Dennis alikuwa amekaa hapa sasa hivi, aliongea Boss James huku akionyesha kopo la pembeni ambalo kwa sasa lilikuwa ni tupu. Akapigiwa simu na mamake, akainuka na kumchukua mtoto akaelekea jikoni. Sasa sijui ameelekea wapi, aliongea Boss James kwa sauti tulivu, lakini ilionekana wazi kuwa amelewa. Hapo inspector akaagiza askari waongezeke kutoka nje na kuikagua nyumba nzima, kitendo kilichotumia dakika 10 hivi nzima mpaka wale askari kurudi na kusema hawajaona kitu. Ameshatoroka huyo mshenzi, alisema Inspector Johnson kwa ghadhabu, huku akionyesha ishara kwa askari wake waondoke zao, na wakina Mahadhi walitulia wakitazama wale polisi wakitoka nje na ikifuatiwa na miungurumo ya gari kisha yakatokomea. Du, jamani, hapa tufai kabisa, alisema Boss James kwa sauti ya kukata tamaa huku akijiinua kwenye kochi. Sasa nyumba tunaiachaje? Aliuliza Janet akiwa bado kwenye kochi, huku Mahadhi naye akiwa tayari ameshainuka. Kama mwenyewe ameikimbia, wewe utaiweza vipi? Alijibu Boss James ambaye alikuwa anachukua baadhi ya bia kutoka kwenye meza. Basi tuifunge, akirudi atatutafuta, alishauri Janet huku akiinuka na kuchukua makopo mawili ya bia. Mahadhi naye akainua katoni moja ambalo halikufunguliwa kabisa, kisha wakatoka nje na kufunga mlango. Kiza kilikuwa kimeshakuwa kingi sana. Baada ya kuongea na Dennis na kuona kuwa asingeweza kuondoka mwenyewe pale nyumbani kutokana na kulewa sana, ndipo mzee Nyati ambaye alikuwa na jukumu la kumalizia pale hospitali akashauri Jacqueline aende akamwahi mwanae na mumewe, akimpatia gari, silaha na simu. Wao wakabakia na bastora kila mmoja ya kwake, na Jacqueline akaondoka kuwahi Kibamba. Jacqueline ambaye alishuhudia polisi wengi sana wakiwa katika mavazi ya kazi na wengine wakiwa kiraia wakiendelea kumsaka yeye aliyevalia gauni lake la kiuguzi alilolibeba leo mapema kwa yule nesi, na ndio wakati alipopitwa na magari mawili ya polisi yakielekea uelekeo anakoelekea yeye. Sio kwamba alijua kuwa yale magari yanaelekea nyumbani kwa mume wake, ila aliingiwa na wasiwasi kwamba huenda mume wake atakuwa katika matatizo, na ndipo alipoamua kumpigia simu kutumia simu aliyopewa na mama yake. Na leo ndo siku pekee aliyopokea salamu ya shikamoo kutoka kwa mume wake na kujikuta akicheka mwenyewe kabla ya kuitikia na kushindwa kujitambulisha. Akahofia cha pombe kufichua siri, akaongea kama mama yake. Wakati huo yeye alikuwa ameshafika maeneo ya shule ya msingi Kibamba na kuliendesha gari karibu na barabara. Upande mwingine, ndio mheshimiwa, ni kweli ametoroka, lakini mpaka sasa hatujatangazia wananchi sababu tunafanya juhudi za kumkamata tena, aliongea CGP kwa sauti ya unyenyekevu mkubwa, akionyesha aliyekuwa anaongea naye kwenye simu alikuwa ni kiongozi mkubwa sana wa nchi. Kisha akasikiliza upande wa pili ambao wenzake hawakusikia alichokuwa anakiongea, ila walihisi kutokana na maongezi ya CGP ambaye aliendelea kuongea. Ndio mheshimiwa, tutajitahidi kwa kila njia na atapatikana kabla ya jua kuchomoza. Maongezi yaliishia hapo na simu ikakatwa. CGP na jopo lake bado walikuwa ofisini kwa CGP wakiendelea na mjadala ambao kiukweli ulikuwa unaumiza vichwa vyao, huku baadhi yao wakiwa na mathidopa, yani dawa za kushusha mapigo ya moyo, pembeni wakizibugia kila baada ya masaa kadhaa, wakishusha presha zao ambazo zilikuwa zinawapanda ovyo ovyo. Jamani, hii ni simu inatoka kwa rais. Hebu nielezeni kwa nini mshenzi anafanya mauaji ya wastaafu? Kiukweli wanidhamu hawa walimuona mkubwa wao akiwa amekasirika kweli kweli. Hapo wote wakatazamana ikiashiria hakuna mwenye jibu la swali hilo. Ina maana tokea mwaka juzi mpaka leo hatujajua chanzo cha mauaji? Alikoroma CGP, wote kimya. Na agiza mara moja, huyu mzee kama amepata nafuu akahojiwe juu ya hili. Nadhani atasaidia kupata mwafaka. Japo ulikuwa ni ushauri, lakini ni amri kwa mkuu wa upelelezi. Ndio afande, itatekelezwa, alijibu Chief CID na kuinuka kuelekea ofisini kwake ambako alichukua simu yake ya mkononi na kumpigia Inspector Johnson. Ndio afande, na kusikiliza. Ilikuwa ni sauti ya inspector ambaye alionekana kuwa yupo njiani, maana muungurumo wa gari ulisikia kwa fujo. Unatokea wapi mida hii? Aliuliza mkuu wa upelelezi. Nipo njiani natokea Kibamba na tumegundua kuwa kuna mtu alikuja kumtazama Jacqueline Nyati mahabusu na ndiye aliyempatia dawa iliyomsababisha aonekane kama ni mgonjwa. Aliongea inspector akielezea mkasa mzima kuhusu Dennis na mwanamke aliyejifanya kuwa ni Dr. Margaret ambaye inasadikiwa kuwa ndiye aliyemsaidia kutoroka kwa Jacqueline Nyati. Johnson akamaliza kusimulia mkasa wake na Chief CID akapata la kusema kwa Chief General of Police. Imeagizwa yafanyike mahojiano na Mzee Masinde ili kupata chanzo cha yeye na wenzie kuwindwa na huyo muuaji. Hapo Chief CID akasikia sauti ya kushusha pumzi nzito kutoka kwa Johnson ikasikika. Afande, nilienda kwa ajili ya hilo, lakini nilimkuta akiwa ana hali mbaya kidogo. Sikuweza kufanya naye mahojiano, alijitetea Johnson. Basi sababu mimi na wewe ni mdau tunaofuatilia simulizi hii, basi tunakuwa tumeshajua kwamba Mzee Masinde ameshamueleza kila kitu mwanae. Okay, tembelea mara kwa mara ili kujua hali yake. Kama akiweza kuongea basi fanya hivyo haraka sana. Alimaliza Chief CID na kukata simu, kisha akarudi kwenye ofisi ya CGP akipiga saluti na kuanza kutoa ripoti. Afande, Inspector Johnson alienda hospitali leo asubuhi na amejaribu kumhoji kama alivyoagiza, lakini hali ya mgonjwa bado sio nzuri na akashindwa kupata maelezo. Aliongea Chief CID akiwa amesimama mbele ya kiti chake akijikoza kidogo, akiwapa wenzake nafasi ya kuandika anachokisema, na ndipo Chief CID akaendelea. Pili, katika uchunguzi wa mwanzo inspector amegundua kuwa kuna watu wawili wameshiriki kumtorosha Jacqueline. Chifu CID akaweka tena kituo akimtizama CGP ambaye alikuwa ametulia akimtizama kwa umakini, huku wengine wakiendelea kuandika kwenye vitabu vyao vidogo vya kumbukumbu. Mkuu wa kitengo cha upelelezi akaendelea. Wa kwanza ni wa kiume ambaye imefahamika kwamba ni mume wake, ambaye mwanzo ilisemekana kuwa alikuwa hajui lolote juu ya mke wake ambaye amezaa naye mtoto mmoja anajulikana kwa jina la Dennis. Lakini wameenda kumkamata nyumbani kwake Kibamba, wamekuta ameondoka muda mfupi kabla ya wao kufika. Alieleza Chifu CID na kuwaduaza wanidhamu wote mle ndani. Mzee Nyati na mke wake walikuwa ndani ya viwanja vya hospitali ya Muhimbili. Watu walikuwa ni wachache sana. Ni baada ya muda wa kutazama wagonjwa ukiwa umeshapita, wanandoa hawa walikuwa wametulia kwenye kantini la ndani la hospitali hilo wakitazama kwenye jengo moja kubwa la wagonjwa maalum wa dharura. Wacha nikamalize zoezi, wewe wasiliana na kina Jacqueline, eh? Alisema Mzee Nyati huku akiwa anamkabidhi mke wake simu yake na kofia yake ya duara, anainuka. Sawa, nakutakia mafanikio. Mimi utanikuta nje, alijibu Mama Jacqueline huku naye akiinuka. Wakaachana njia. Wakati Mama Jacqueline alielekea kwenye geti la kutokea nje ya hospitali, Mzee Nyati yeye alielekea kwenye kibanda kimoja kinachotumiwa na watu wanaohusika na kufanya usafi pale hospitali. Akaingia ndani ya kibanda hicho na kukaa humo kwa dakika chache, kisha akatoka akiwa amevaa nguo ya overloli na kofia ya mkeka kichwani na ndoo maalumu ya kusafisha sakafu yenye fagio na mshikio mrefu ndani yake. Akatoka na kuelekea kwenye sehemu ya maegesho ya magari ambayo ilionekana kuwa na magari machache sana, nyingi zikiwa ni ambulance 5, magari machache ya kawaida binafsi na magari mawili ya polisi ambayo hayakuwa na mtu yoyote ndani yake. Akaonekana Mzee Nyati akielekea kwenye magari hayo ya polisi, na alipofika akachuchumaa karibu na tairi la nyuma la gari hiyo. Naam, aliyafikia akachuchumaa karibu na tairi la nyuma la gari hilo la polisi upande wa kulia. Haikujulikana alichokuwa anakifanya, na alipomaliza akainuka na kulifuata gari la pili, nalo akafanya vivyo hivyo. Inspector Johnson baada ya kumkosa Dennis nyumbani kwake na kuongea na mkubwa wake wa kazi, akapata wazo la kwenda hospitali ya Muhimbili kuonana na baba yake ili kumzuia asije kuongea ukweli juu ya kile walichomfanyia Mzee Nyati nchini Kongo mwaka 1988. Akimweleza dereva wake aelekee Muhimbili, naye akafanya hivyo. Gari jingine la polisi likifuata nyuma yao likiwa limesheheni askari waliokuwa tayari kivita. Johnson akiwa pembeni ya gari lake akaanza kukumbuka baadhi ya mambo ambayo yalitokea katika kipindi hiki chote. Akakumbuka Jacqueline jinsi alivyomtoroka pale Paradise Tower. Huyu mwanamke ni hatari sana. Alijikuta akiropoka Johnson, na kabla maneno ya Jacqueline hajamjia kichwani mwake. Inspector, mimi sio muhimu kwako. Achana na mimi. Mwai babako hospitali, pengine akakueleze machache ambayo hakuwahi kueleza, na pia msaidie kuficha ushahidi wa yule mwanamke kahaba wa pale hotelini walipotaka kumchinja. Ni maneno ambayo aliyaongea Jacqueline leo asubuhi pale mahabusu.
Alijuaje kama baba ataniambia alioniambia leo? Aliwaza Johnson bila kupata jibu. Mama, ile ilikuwa ni sauti ya Francis aliyekuwa amebebwa na baba yake begani akitazama walikotoka. Hivi mtoto, leo umekunywa pombe kama mimi au? Aliuliza Dennis kwa sauti ya kilevi huku mkono mmoja ukiwa umeshikilia kopo la bia akiendelea kulinywa, na mkono uliokuwa umemshika Francis ulikuwa na kopo mbali na lile alilokuwa amelifungua. Akaendelea kutembea kwa kuyumbayumba, na wakati huo walikuwa wanaingia kwenye eneo la shule. Mama, alisikika Francis ambaye safari alianza kujitupatupa kutoka kwa baba yake akitaka kushuka chini. We acha kuota kabla hujalala wewe. Nitaonekana nimekunywesha pombe mbele za watu, aliongea Dennis akianza kupepesa macho, maana hakujua alichokuwa nakifuata mahala pale. Baba Francis, wacha nikusaidie mtoto. Ilisikika sauti kutoka nyuma ya Dennis, ni sauti ya mke wake kabisa. Mama! Alishtuka Dennis kwa mshtuko mkubwa sana, ni baada ya kugeuka na kumuona mke wake akiwa amevaa nguo nyeupe. Jacqueline akamwahi na kumziba mdomo. Nini sasa mume wangu? Aliuliza Jacqueline huku bado akiwa amemziba mdomo mume wake, kisha akaanza kumwachia taratibu. Nilizani mzimu, wamesha kuachia? Na hii nguo nyeupe umetoa wapi? Aliuliza kwa pupa Dennis huku akihema kwa nguvu kama ametoka kukimbizwa. Hebu elekea kwenye gari jeupe, tutaongea kwenye gari, alisema Jacqueline akimchukua Francis kutoka baba yake. Wakaelekea kwenye gari huku Dennis akionyesha wazi kufurahishwa na kitendo cha kumwona mke wake. Francis ndio usiseme, utazani alikuwa anajua kilichomtokea mama yake. Wakatembea haraka na kuingia kwenye gari. Sasa tunaenda wapi? Aliuliza Dennis mara baada ya kuona gari linaelekea upande wa barabara kuu na sio nyumbani kwao. Nyumbani sio salama kwako. Muda wote polisi wanakuja kukamata. Na mbaya zaidi watakupiga sana kulazimisha useme vitu ambavyo wewe huvijui, alisema Jacqueline ambaye alikuwa anaendesha gari akilisogeza barabara kuu ya Dar Morogoro. Ningekoma tu, kwani si kama viboko vya shule tu, aliongea Dennis kwa majigambo na wote wakacheka mpaka Francis asiyekuwa anajua chochote. Kiukweli walionyesha kufurahi kweli kweli. Vya shule, yani ungetoka huko ungesababisha nikose utamu, alisema Jacqueline akikamata barabara kuu ya lami na kuelekea mjini. Hapo hapo wakasikia simu ya Jacqueline ikiita na Dennis akamtazama mpigaji, alikuwa ni mzee Nyati, akaipokea. Halo mzee, nipo na komando hapa, aliongea Dennis mara tu baada ya kupokea simu. Halo, mwambie Jacqueline awai haraka sana, tunahitaji gari, ilisikika sauti ya mama Jacqueline kwenye simu hiyo. Oh, kumbe sio baba, alisema Dennis. Ndani ya jengo refu la ghorofa 7 la emergency hapa Muhimbili hospitali, kwenye korido ya ghorofa la 3 walionekana polisi 10 ambao sasa walionekana kuzidiwa na uchovu wa hali ya juu, ni kutokana na kushinda mahala pale wakimlinda mzee Masinde, maana kwa kawaida huwa kunakuwa na mapokezano ya askari kila baada ya masaa kadhaa. Unajua huu ni usumbufu, yani kwa gharama za vyakula vya hapa ukipata milo mitatu kila siku kwa wiki nzima watoto hawaendi shule, alilalamika askari mmoja. Alafu siku nyuma kulofishana kwenye biashara zao huko, alilalamika mwingine. Kisha maongezi yakaendelea, kila mmoja akitoa lake la moyoni, na wakati wanaendelea na malalamiko yao, mara wakaona lift ikionyesha ishara ya kuwa inapanda juu ikiwa namba 3. Maana yake kuna mtu anakuja kwenye floor ile. Ni nadra sana shift kutumika. Wote wakaacha maongezi na kuitazama ile lifti ikihesabu na kusimama, kisha mlango wa lift ukafunguka. Alafu ikawa kimya, yani hakutoka mtu yoyote ule. Wakashangaa na kuanza kusogelea ule mlango kwa tahadhari kubwa, na silaha zao wakiwa wameziweka kwenye lifti, tayari kumfiatulia mtu aliyekuwemo mle ndani endapo atatoka akiwa sio mwema kwao. Walipoifikia walishangaa kuona hakukuwa na mtu zaidi ya ndoo ya kudekia na fagio yake. Wakatazama kwa mshangao huku wakishusha silaha zao wakijua kuwa zilikuwa ni hofu za bure. Lilikuwa ni kosa kubwa sana kwani walishika kishindo cha wenzao wawili wakianguka kwa pamoja. Ile wanageuka wakashangaa kumwona mtu mmoja aliyevalia sare za wafanya usafi na kofia ya mkeka akiwa anajiviringisha kwa sarakasi ya chini kama taili, huku bastola yake yenye kiwambo cha kuzuia sauti ikiwa mkononi mwake.
ikitema risasi kwa umahiri mkubwa zilizotua kwenye vichwa vyao na kuwadondosha chini. Nukta chache baadaye wote walikuwa wako chini, hakuna aliyewahi kufyatua risasi. Na hapo mzee Nyati akatoa mkebe wa risasi kutoka kwenye bastola yake na kuitazama, kisha akatabasamu. Risasi 10, watu 10. Inapendeza sana, alisema mzee huyu kwa kichwa chake mkebe kingine na kuweka kwenye bastola yake. Akaikoki bastola hiyo na kuiweka mfukoni na kuokota kofia yake iliyomvuka wakati anajivilingisha, akaivaa kichwani mwake, alafu akauendea mlango wa chumba cha wagonjwa. Akajaribu kufungua nao ukakubali. Wakati huo mzee Masinde alikuwa amelala kitandani huku akiwaza hatima yake, maana ukiachilia kunusurika kuuawa, lakini pia alikuwa amepoteza kiungo muhimu sana katika maisha. Hakufikiria vijana wake waliouawa pale hotelini, yeye aliwaza juu ya Dudu yake, na hapo alivuta picha ya mke wake akitoka nje ya ndoa kuifuata Dudu. Na hapo mzee Masinde akamkumbuka Nyati ambaye alimuona miaka mingi iliyopita akiwa ni kijana mdogo sana, ambaye licha ya upole wa kijana huo alikuwa mwenye maarifa mengi katika mipango na mipango ya kimapigano. Masinde akakumbuka moyo safi wa kijana huyo wa kuwapatia vipande 7 vya almasi kwa lengo la kugawana. Hapo Masinde akajichukia kwa roho aliyoonyesha kwa kijana huyo ambaye mategemeo yake ni kumpoteza duniani kabisa. Sijui kachawi katika kijana, aliwaza mzee Masinde. Na wakati huo nao akaona mlango wa chumba kile ukifunguliwa, akaingia mtu mmoja aliyevalia sare za wafanya usafi. Kichwani amevalia kofia ya mkeka. Meja David Johnson Masinde, pole sana, alisikia mzee Masinde ambaye bado alikuwa anamtazama mtu huyo. Na sasa mzee Masinde alionyesha mshangao, maana mfanya usafi huyu alionyesha kuwa anamfahamu toka siku nyingi. Habari za siku nyingi afande, alisema yule mfanya usafi, kisha akamsogelea pale kitandani. Kwani tulishawahi kuonana au kufahamiana? Aliuliza mzee Masinde ambaye hakuweza kujiinua hata kidogo kutoka pale kitandani. Sidhani kama unaweza kunisahau katika maisha yako, alisema mzee yule wa kufanya usafi huku akitoa kofia la mkeka kichwani mwake. Mzee Masinde akadua. Mama yangu Nyati, alisema mzee Masinde huku anatoa macho kama ameona MV Mapinduzi, yani meli inapita barabarani. Ndio mimi, ni muda mrefu sana, toka mwaka 1988 kule Nyiragongo, alisema mzee Nyati huku akiwa ameachia tabasamu. Umefuata nini hapa? Sema unachokitaka nikupe, nina fedha nyingi sana, aliongea kwa pupa mzee Masinde huku wasiwasi mwingi ukiwa umemtawala, utazani alikuwa mbele ya wauni 6 wanaotaka kumbaka. Mzee Nyati alitabasamia pembeni. Kamanda, unakuwaje mwoga hivyo? Ule ujasiri wako uko wapi Meja? Aliuliza mzee Nyati kwa kitabasamu. Hapana Nyati, naomba unisamee. Naomba unisamee, adhabu niliyoipata inatosha, nipo tayari kulipa chochote utakachotaka, aliongea mzee huyu aliyetamani kunyanyuka na kupiga magoti aombe msamaha, lakini ndio hivyo tena, alikuwa hawezi kunyanyuka. Masinde, ulishindwa kunilipa kwa kusema asante, ukanilipa kwa risasi ya kifua. Leo utanipa nini kitakachofuta dhambi yako? Alisema mzee Nyati kwa sauti tulivu kama anaongea na rafiki yake waliokuaruzana kidogo tu. Lakini kama adhabu umeshanipa Nyati, kuwa na huruma. Maneno hayo ya mzee Masinde alimfanya Nyati acheke kidogo. Unaona ni rahisi kumsamea adui yako kuliko kumsamea kutendea wema? Aliuliza Nyati, na hapo Masinde hakuweza kujibu zaidi, alitoa macho ambayo yalikuwa yanaashiria kuomba msamaha kwa Nyati. Ulishindwa kunisamea kwa kuwa uliona hasara kuniachia kipande changu kimoja tu cha almasi kati ya 7 ambavyo mimi nilikuwa nimevitoa kwenu. Unahisi ni rahisi mimi kusamehe uliyejaribu kuchukua maisha yangu? Alisema mzee Nyati huku akitoa bastola yake kutoka mfukoni na kumlenga mzee Masinde kichwani. Tafadhali kijana, tafadhali sana, aliongea mzee Masinde, lakini kabla hajamaliza akatulizwa na risasi 3 za kimya kimya zilizotua kwenye paji la uso na kumfumua kisogo chake na kuchafua mashuka meupe ya kitanda kile cha wagonjwa. Pumzika Meja, alisema Nyati, kisha akatoka mle chumbani na kushuka ngazi akiziruka zile maiti za askari 10 kuelekea chini. Ile anafika ngazi ya mwisho alikutana na muuguzi akiwa anaanza kupandisha ngazi kuelekea alikotoka. Hapo mzee Nyati akajua anahitajika kutoka haraka sana kabla nesi hajapiga kelele za kuona maiti za askari pale kwenye gorofa ya 3.
Mzee Nyati ambaye alitoka akiwa amevaa nguo za wafanya usafi alienda moja kwa moja mpaka kwenye lango la kutokea nje, akawapita walinzi wa kampuni binafsi ya ulinzi akiwapungia mkono na kupita zake. Lakini wakati huo akaona magari mawili ya polisi yakiingia pale hospitali yakipita kwenye lango la kuingilia. Yeye akatabasamu huku anamtazama mke wake aliyekuwa amesimama mita 100 hivi kutoka pale langoni. Akamfuata. Wasiliana na Jacqueline, mwambie tukutane njiani, alisema mzee Nyati huku akianza kutembea kuelekea faya. Mama Jacqueline alichukua simu yake na kumpigia Jackie. Magari hayo mawili ya polisi yalikuwa ni yale ambayo yapo kwenye msafara wa Inspector Johnson. Yalienda moja kwa moja mpaka kwenye ile jengo la wagonjwa maalum wa dharura. Wakasimama nje ya jengo lile wakishuhudia nesi mmoja akitoka nje ya jengo hilo mbio mbio, huku akipiga kelele utazani anakimbizwa na mzimu. Nakufa! Alipiga kelele nesi yule, na kiukweli muda huo eneo lile alikuwa na watu kabisa. Hapo Inspector Johnson akashuka haraka kutoka kwenye gari. Wakati huo wale askari waliokuwa kwenye gari yote mawili walikuwa wamesharuka hata kabla ya magari hajasimama vizuri na kukata yale kimapigano. Inspector alimkimbilia nesi ambaye naye baada ya kuona polisi wakiingia eneo lile akawakimbilia. Tulieni. Tulieni, nieleze kuna nini? Tulia, nieleze kuna nini? Alisema Inspector Johnson baada ya kumshika yule nesi wa kike. Polisi, polisi wote wamekufa, alisema yule nesi kwa pupa. Baba, alisema Inspector Johnson huku akiwa amegandisha macho yake akielekeza safu ya ghorofa ya tatu. Askari wote wakamtazama inspector wakisubiri amri, lakini inspector alionekana kama sanamu lisilokuwa na hisia yoyote. Hakuna aliyejua ni kwa nini. Mara wakamwona anaanza kukimbia kufuata mlango wa kuingilia kwenye jengo lile. Kituo kikuu cha polisi mambo hayakuwa mazuri, maana bado walikuwa hawajapata taarifa ya kupatikana kwa Jacqueline au washirika wake ambao ni mama aliyejifanya dokta na mume wa Jacqueline aliyekuja kumtazama mahabusu. Wakati huo ikaja taarifa kutoka hospitali kuu ya Muhimbili, taarifa ambayo ilimfikia mkuu wa kitengo cha upelelezi na kuzidi kuwachanganya wanidhamu hao ambao walikuwa bado wapo ofisini, nyumbani hakuendeki. Jamani, kuna taarifa ya kushangaza na kushtua kidogo, alisema Chief CID, na wote wakatega masikio yao kusikiliza hizo taarifa. Kwanza kabisa, mzee Masinde, yani yule mgonjwa aliyenusurika jana, ameshauawa kwa risasi ndani ya wadi aliyokuwa amelazwa. Aliongea Chief CID na CGP akahamaki. Nini? Yule mgonjwa kauawa? Aliuliza kwa sauti iliyojawa na mshangao mkubwa sana. Ndio afande, ila kingine ni kwamba hajafa peke yake. Waliouawa kwa ajili ya tukio ni pamoja na askari 10 waliokuwa wanamlinda. Maneno hayo ya Chief CID nusu ya chomoe roho za watu, maana presha zao zilipanda kwa kiwango kikubwa. Hapo ungewaona wakihangaika kubugia vidonge na kuzuia mapigo ya moyo yasiende sana. Ila afande, kitu cha kushangaza, kumbe marehemu Masinde ni baba mzazi wa Johnson. Hapo ofisi nzima ikazizima kwa ukimya wa hali ya juu, wakitazamana kwa mishangao. Jaribu kutofautisha wakati wa utani. Sisi, inawezekanaje hilo jambo? Aliuliza CCGP kwa sauti ya taratibu iliyokuwa imejaa mshangao mkubwa sana wa kushangaza kweli kweli. Afande, imebainika kwani babake baada ya inspector kuingia chumba cha huyu mzee Masinde alikuwa amelazwa na kumkuta mzee wake ameshapigwa risasi. Inspector akaanza kulia na kutaja baba, baba, kisha inspector akapoteza fahamu hapo hapo. Na hivi sasa yupo hospitalini anapatiwa huduma ya kwanza. Hapo wanidhamu wote na CGP wenyewe wakashusha pumzi kwa nguvu. Okay, Inspector Johnson atolewe katika uchunguzi huo na apewe mapumziko ya msiba na achaguliwe mwingine wa kushika nafasi yake, aliagiza CGP, kisha akamalizia. Mwisho, ichunguze zaidi na huenda kuna mambo mengi tusiyoyafahamu juu ya mwenendo mzima wa uchunguzi wa mwanzo, kwa sababu bado hajajua sababu ya mauaji ya hao wastaafu. Mzee Nyati na mke wake Anita au Mama Jacqueline walikutana na Jacqueline aliyekuwa na wakina Dennis, kisha wakaingia kwenye gari na safari ikaendelea. Naona mko amepumzika, alisema Mzee Nyati akimtazama Dennis aliyekuwa ameuchapa usingizi na kopo lake la bia mkononi. Franci akicheza mapajani mwa baba yake, wote wakacheka kidogo. Sasa tunaenda wapi? Aliuliza Mzee Nyati. Nina promise tena kwa inspector. Wacha nikamsubiri. Najua sasa hivi atakuwa anamlia baba yake huko. Wote wakacheka mle ndani ya gari. Babu, njoo kae na mimi, alisema Mzee Nyati akimchukua Franci na kukaa naye siti za nyuma karibu na mama Jackie.
Shughuli ilikuwa kwa Inspector Johnson ambaye alirudiwa na fahamu nusu saa baadaye akaganda akiwaza jambo fulani. Jackie, umeniweza. Umenikomesha Jackie, alisema inspector, huku madokta na baadhi ya askari wenye silaha wakiwa wamemzunguka kitanda chake alichokuwa amelazwa, wakihisi kuwa inspector amechanganyikiwa. Kumbe inspector aliongea kitu alichokuwa anakijua kabisa. Inspector alivuta sura ya Jacqueline, japo mara ya kwanza alipomwona alimuona kuwa ni mwanamke mrembo na mzuri sana, lakini sasa aliona kuwa ni shetani mkubwa la mguu mmoja. Inspector akajilaumu kwa kuwahi hospitali asubuhi kuliko kubaki kituo kikuu kuhakikisha kuwa huyu mwanamke hafanyi ujanja wowote. Mimi sio muhimu. Wahi kamtazame baba yako, pengine ana lolote la kukuambia. Ilijirudia kauli ya Jacqueline kichwani mwake. Kumbe alikuwa anajua kuna mtu anakuja kumletea hiyo dawa, aliwaza inspector ambaye alikuwa ameweka drip mkononi mwake. Ghafla inspector akaonekana kushtuka, kisha wakamsikia akijiuliza kwa sauti ya chini, chakula cha usiku nyumbani kwangu? Alikuwa na maana gani? Wote waliokuwa mle ndani wakatazamana kwa mshangao. Hapana, mama Beti na Beti, alipiga kelele inspector huku akiinuka pale kitandani, huku akichomoa ile sindano ya dripu, akakusanya kila kilicho cha kwake na koti lake, yani shati la juu la polisi na buti zake alizoenda kuzivalia kwenye gari, pasipo kusahau bastola yake na kofia, huku nyuma akifuatiwa na askari wake ambao nao walikuwa mle ndani alikokuwa akipatiwa huduma ya kwanza. Ile kutokea nje, askari wengine nao wakapanda kwenye gari, kisha safari ikaanza kuelekea Mbezi Beach nyumbani kwa inspector, huku inspector akichukua simu yake na kumpigia mke wake simu. Simu iliita pasipo kupokelewa mpaka ikakata. Baba, umemponza mke wangu maskini, alisema inspector huku akishindwa kujizuia kulia, akiamini kuwa Jacqueline alishafika nyumbani kwake na kufanyia kwake. Endesha gari haraka sana, alipiga kelele Johnson akimpiga dereva begani kiasi cha dereva mwenyewe kushangaa, maana mwendo aliokuwa anatembea ulikuwa si wa nchi na barabara zetu. Hey. Johnson akajaribu kumpigia simu mke wake zaidi ya mara tatu, lakini haikupokelewa. Mpaka hapo Johnson David Masinde akajua ameshapoteza familia. Kwa nini sikukumbuka mapema swala hili? Na alishaniambia kabisa yani, alisema inspector kwa ghadhabu akishushia lawama kubwa sana. Wakati wanapita Makongo akashtuka kuona simu ikiita, akaichomoa mfukoni na kuitazama, akaona mpigaji kuwa ni mke wake. Hey, Jacqueline. Alijikuta Johnson amelopoka pasipo kujielewa, maana alijua kuwa simu ile ni ya mke wake, itakuwa mikononi mwa Jacqueline. Ni baada ya kumaliza kuwachinjilia mbali, akapokea kwa unyonge na kuweka sikioni pasipo kuongea lolote. Mapigo ya moyo yakamwenda mbio. Halo baba Bite, ilisikika sauti ya mke wake ikiwa ina mangamngamu ya usingizi. Inspekta akaosha pumzi kwa nguvu. Mke wangu, mpo salama hapo nyumbani? Kwa nini uliacha kupokea simu? Maswali mfululizo yakamtoka inspekta. Ah, nilikuwa nimepita usingizi. Vipi, salama huko? Aliuliza Mabite akionyesha kutia shaka juu ya jambo fulani. Salama tu, nakuja huko nyumbani, alisema inspekta akijitahidi kuficha machozi aliyokuwa nayo. Sawa, nakusubiri maana nimekuwekea chakula nikajua utarudi mapema, aliongea mke wa Inspector Johnson akionekana anainuka kutoka kitandani. Sikia Mabite, usifungue mlango mpaka nitakapotumia funguo yangu, alisema inspekta ambaye alikuwa na utaratibu wa kutembea na funguo yake ya ziada hasa anapotokea kuwa na kazi za usiku. Walimaliza maongezi na kukata simu, kisha inspekta akaachia tabasamu pana sana. Chifu CID alipata taarifa kuwa inspekta ameshazinduka na sasa anaelekea nyumbani kwake kuwahi familia yake ambayo inaweza kuingia matatizoni. Hapo chifu akampigia simu inspekta akimjulisha kuwa kuanzia muda ule alikuwa likizo fupi na kumuuliza kama angehitaji msaada zaidi. Lakini kila alipopiga simu ilikuwa inatumika mpaka anapoamua kumpigia mtu mwingine aliyekuwa karibu na inspekta ili afikishe ujumbe. Kwa bahati mbaya alikuwa gari jingine. Wakapanga kumjulisha watakapofika nyumbani kwa inspekta huyo. Saa 5 usiku magari mawili ya polisi yakitiririka kwa mwendo wa spidi ya kuzima moto na kujikuta wakipiga breki za nguvu ndani ya kiwanja cha nyumba ya Inspector Johnson, huku askari wakiruka na kuzunguka nyumba hiyo. Inspector naye akashuka fasta na kufuata mlango wa nyumba yake, huku akitoa funguo mfukoni, akafungua mlango na kuingia ndani ambako kulikuwa na giza na ni kawaida kuzima taa ndani nyakati za usiku. Inspector akapitiliza mpaka chumbani kwake anakolala mke wake, akamwona ndo kwanza anaonekana kupitiwa na usingizi.
Hakumshtua, akaelekea chumbani kwa mwanae Beatrice na kumwona amelala fofofo. Hapo inspekta akatabasamu kwa nguvu na kurudi sebleni. Akavua kofia yake na kuiweka juu ya meza ndogo ya kioo, kisha akatoa bastola yake ambayo ilikuwa na risasi zilizojaa vyema kabisa, maana hakuwa ameitumia siku ile. Nayo akaiweka juu ya meza ndogo ya kioo iliyozungukwa na makochi ya kisasa. Akatazama kwenye meza kubwa ya chakula, japo kulikuwa na giza, lakini akaona hotpot za vyakula. Ni kawaida ya mke wake kumwekea chakula. Hata akirudi usiku sana lazima angekuta chakula mezani. Inspekta akatoka nje na kuongea na msaidizi wake mwenye cheo cha sergeant. Nyie nendeni, mimi siwezi kufanya lolote kwa sasa, tutakutana kesho kituo kikuu, alisema inspekta, na yule sergeant akamwambia, ila afande, kuna ujumbe kutoka kwa chifu hapa, amesema umepewa likizo fupi kwa ajili ya kufanya utaratibu wa mazishi. Maneno yale ya Sergeant Inspector aliyepokea vyema, maana hata kama ingekuwaje lazima angechukua likizo hiyo kwa ajili ya mazishi ya baba yake. Baada ya kuagana na askari wake na wao kuondoka zao, wakamwacha inspekta akizunguka nyumba yake na kuikagua, na alipoona kuwa ni salama akaingia ndani. Safari akawasha taa za sebuleni, ile anawasha tu macho yake akatua moja kwa moja kwenye meza ya chakula yenye viti vitano, huku kimoja kikiwa kimekaliwa na mwanamke aliyevalia nguo za wauguzi, yani gauni jeupe. Mungu wangu, Jacqueline, alisema Inspector Johnson kwa mshangao na mshtuko mkubwa, huku akitazama kwenye meza ndogo ya kioo, lakini bastola yake haikuwepo. Zaidi aliona kofia tu. Ndio mimi Jacqueline Nyati. Je, unaitafuta hii? Aliongea Jacqueline huku akimwonyesha Inspector bastola yake ambayo muda mfupi uliopita alikuwa ameiacha mezani na sasa ilikuwa mikononi mwa Jacqueline ambaye alikuwa ametulia kwenye kiti pale kwenye meza ya chakula. Inspector akajikuta amekodoa macho kama mwizi aliyeiba sanduku la vitabu vya dini akizani ameiba fedha. Muda wa chakula cha usiku hauhitaji hii, alisema Jacqueline kwa sauti taratibu kidogo. Johnson bado alikuwa amedua akimtazama Jacqueline kwa mshangao, ni kama anajiuliza, hajafanya lolote huyu. Inspector akatazama mlango wa chumba kwa mke wake ulikuwa umefungwa kama alivyokuwa ameuacha wakati anatoka nje. Akatazama mlango wa chumba cha mwanae nao ulikuwa umefungwa kama alivyouacha wakati anaenda kuagana na askari wake. Usiwe na wasiwasi inspector, sijaja kivita wala kumdhuru mtu yote humu ndani. Nimekuja kwa ajili ya kile chakula ulichoniahidi, alisema Jacqueline kwa sauti ile ya taratibu. Kama huja kunizuru mimi na familia yangu, sasa umefuata nini hapa? Aliongea Johnson kwa sauti ya chini pia. Nimekuja kula chakula cha jioni ambacho uliniahidi, au ulikuwa unanitania? Aliuliza Jacqueline ambaye uongeaji wake usingezania kama ni muuaji mkubwa. Inspector hakujibu kitu zaidi, alishika kiuno kwa kuchoka na mambo anayoshuhudia mbele yake. Ameingia saa ngapi? Aliwaza inspector akiwa bado amesimama utazani mgeni pale nyumbani. Mbona ukae Johnson, au unajiuliza nimeingiaje? Niliingia ulipokuwa unazunguka kukagua nyumba, ukasahau kama umeacha mlango wazi, aliongea Jacqueline huku anatabasamu. Mimi mjinga sana, aliwaza inspector, lakini Jacqueline ni kama alikuwa anasoma mawazo yake. Okay, hilo alinihusu sana. Cha msingi ni kuwa nimekuja kukuambia kuwa mambo yameisha. Tena bahati nzuri ukweli wote umeshaujua, sivyo inspector? Aliongea Jacqueline akimtazama inspector ambaye alikuwa kimya kabisa akimsikiliza Jacqueline. Licha ya kujua jinsi baba yako alivyomfanyia babangu mwaka 1988, pia umegundua jinsi ambavyo baba yako na wewe mlivyokuwa mnajaribu kuniua, alijibu Jacqueline kwa kituo. Hata kabla ulificha uovu wa baba yako, lakini ukashindwa kumkataza asifanye maovu. Hapo inspector akashusha pumzi nzito akiashiria kwa maneno yale yalikuwa yanamuingia. Kuona hivyo, Jacqueline akaendelea. Japo sina uhakika kama utaendelea kufuatilia kesi hii, lakini nakuomba kaa mbali na mimi, sababu hauna makosa yoyote. Alimaliza Jacqueline huku anainuka kutoka kwenye kiti alichokuwa amekalia huku amebeba bastola ile ya inspector. Kwaheri Johnson, na asante kwa chakula, aliongea Jacqueline ambaye safari alicheka kidogo huku anaiweka ile bastola ya inspector juu ya meza ya kioo, kisha akaanza kutembea kufuata mlango ambao bado ulikuwa haujafungwa kwa ufunguo, pasipo kujua kuwa nyuma yake Inspector Johnson alichukua ile bastola yake haraka sana kisha akaikoki. Hapo Jacqueline akasimama akiwa ameutazama mlango. Simama hapo Jacqueline, ukipiga hatua moja tunakufyatua, ilisikika sauti kali ya inspector ambaye alikuwa amenyosha mkono wake wenye bastola kumwelekezea Jacqueline ambaye alitulia kidogo na kushika kitasa cha mlango na kuufungua, na hapo hapo ikasikika kacha, ikiashiria kuwa inspector aliminya trigger, yani kifyatulio, pasipo kutoka risasi.
Kumbe wakati huo mke wake ambaye wakati anakuja mume wake alimsikia na kutulia kitandani akijua kuwa ni kawaida mumewe kujisevia chakula, hivyo hakuwa na sababu ya kujiinua kitandani. Pia akaona mume wake akitoka nje na kuagana na wenzake, kisha akarudi ndani huku magari ya polisi yakiondoka dakika chache baadaye. Akashangaa kusikia maongezi ya chini kwa chini, akazani kwamba ni TV, lakini baadaye akasikia jina la mume wake likitajwa. Hapo akainuka taratibu na kusogea mlangoni kusikiliza maongezi yote, akijua kuwa mume wake alikuja na mgeni wake, pengine polisi mwenzie, ambayo mwishoni yalisha mume wake akipiga kelele za kumtisha mgeni wake. Na hapo Mabite akafungua mlango taratibu na kumwona mume wake akiwa amemshika bastola mwanamke ambaye ni nesi. Pia akamwona mume wake akijaribu kufyatua risasi pasipo mafanikio. Akamwona akijaribu mara kadhaa kuminya kifyatulio, kacha kacha, huku yule dada akifungua mlango bila wasiwasi wowote, na mlango ukafunguka. Kisha yule dada akageuka huku anatabasamu. Akakumbuka ni wa kuitwa Jacqueline. Aliwahi kuja pale nyumbani kwao miezi 6 nyuma, na Mabite akiwa katika mshangao akamwona yule mwanamke mwenye sura na shape nzuri akiingiza mkono mfukoni na kutoa kimkebe cha risasi. Johnson, nilijua we lazima utarudia kosa la baba yako, yani kulipiza jema kwa mabaya. Bado hujaona wema wangu kwako? Aliuliza Jacqueline akimtazama inspekta kwa macho ya tabasamu. Inspekta alibaki akitazama ile bastola mkononi mwake. Okay, najua hujui thamani yako, ila mama Bite na Bite ndio wanaojua thamani yako, alisema Jacqueline, kisha akamtazama mke wa inspekta aliyekuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia chumbani kwao. Samahani dada, leo nimekuja kimya kimya, tutaongea siku nyingine, alisema Jacqueline na kumsanua inspekta kuwa mke wake alikuwa pale sebleni, hivyo akageuka fasta na kutazama nyuma. Ni kweli inspekta akamwona mke wake akimtazama kwa macho ya mshangao na yenye maswali mengi sana. Akashindwa kumjibu Jacqueline. Wanandoa hawa walitazamana kwa sekunde kadhaa, alafu akakumbuka kuwa walikuwa na mgeni mle ndani, hivyo wakatazama mlango wa kutokea nje. Wakaona hakuna mtu zaidi, wakiona kimkebe cha risasi peke yake kikiwa sakafuni. Inspekta akachomoka mbio na kufuata kimkebe cha risasi ni magazini, akakipachika kwenye bastola, kisha akatoka nje kwa tahadhari kubwa. Hakuona dalili ya mtu yoyote yule zaidi. Kwa mbali mita 70 hivi akaona gari likiondoka taratibu. Inspekta akarudi ndani na kukaa na mkewe akianza kumsimulia mkasa mzima kuanzia mwaka 1988 mpaka leo kifo kilivyomkuta baba yake. Na hapo Mabite akaanza kuangua kilio cha chini chini ambacho kilipanda kila baada ya dakika kadhaa. Siku ya pili asubuhi nyumbani kwa mzee Masinde walionekana watu wengi sana, huku maturubai yakiwa yamefungwa na viti vingi vya plastiki vikiwepo chini ya mahema, ambapo ukiachilia askari polisi wengi walikuwa wakionekana kushughulikia swala hilo. Pia watu wa kawaida walionekana wakisogea eneo hilo, ambalo pia ulisikika mziki wa huzuni kuashiria kuwa kulikuwa na maombolezo ya msiba. Mmoja wa waombolezaji alikuwa ni mzee Sudi Hassan na mke wake. Walitembea moja kwa moja mpaka alipokuwa amekaa Inspector Johnson na mke wake na mtoto wao Bite. Pole sana kijana, alisema mzee Sudi huku akimpa mkono Inspector Johnson. Wameshamuua, alisema Inspector kwa sauti iliyojawa na uchungu mwingi sana, ikiambatana na kilio cha kwikwi, huku mke wake akiendelea kubujikwa na machozi. Usijali Johnson, tutakuwa bega na bega katika kumzika baba yako. Cha msingi jikaze tumzike baba yako, alisema mzee Sudi huku akivuta kiti na kukaa karibu na Johnson, na wakati huo mke wake akikaa karibu na mama Bite. Nashukuru sana mzee wangu, pengine ningefuata ushauri wako, pengine baba asingemkuta haya, aliendelea kulalamika Inspector. Kijana, uso wakati wake, jikaze, usiongee kisio stahili kusikilizwa na watu wengine mara hapa. Inspector akatulia kidogo na kufuta machozi kwa kitambaa chake. Vipi, mama yupo hapa au alisafiri? Aliuliza mzee Sudi, na inspector akasema kuwa mama yake yupo Musoma na ameshajulishwa juu ya suala hilo, hivyo na yeye atakuwa kule kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu ambao utasafirishwa kesho saa 4. Inspector Hamisi ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kufuatia kesi ambayo inaonekana imemshinda mwamba mwenzie Inspector Johnson. Akipewa msaidizi Kachelo Daniel, wakiamini Inspector Johnson alishindwa kufanikisha upelelezi kutokana na kuficha baadhi ya mambo ambayo pengine baba yake na wenzie waliyafanya na kugeukana kusababisha kutoana roho. Baada ya kukabidhiwa jukumu hilo, Inspector Hamis akakutana na Kachelo Dan na kuanza kujadiliana juu ya wapi wataanzia.
Waliangalia rekodi za mwanzo ambazo zilionyesha kuwa marehemu 6 kati ya wengi waliouawa walikuwa ni askari wastaafu ambao walionyesha kuwa ndio walengwa na vifo vyao viligharimu maisha ya wengine pia. Wakina Inspector Hamis na Kachero Daniel au Dan kama wenzake walivyopenda kumuita waliendelea kupitia rekodi za uchunguzi uliofanywa na Inspector Johnson na ugundua kuwa wanaweza kupata mambo mengi zaidi iwapo wataenda makao makuu ya jeshi. Maana lengo lao ni kufahamu waliobakia kuuawa ambao historia zinafanana fanana na wale ambao tayari wameshapoteza maisha. Nusu saa baadaye walikuwa tayari wameshafika makao makuu ya kikosi cha operesheni za siri na kukutana na Brigadier Gen Eric Gen ambaye aliwapokea na kuwapa ushirikiano polisi wale wawili, kisha akawakabidhi afisa mteule Matayo Mgimba ambaye aliwapeleka kwenye ofisi ya kutunzia nyaraka za zamani, wakapewa jarida yani faili la mwaka 1988 ambalo lilikuwa limeandikwa Private Michael Francis Nyati, likiwa limegongwa na muhuri mwekundu na limefungwa. Saa 6 mchana mkuu wa kitengo cha upelelezi aliingia ofisini kwa CGP ambaye alikuwa anapokea simu kila mara kutoka kwa waziri na rais ambao walikuwa wanahitaji kujua hatua iliyofikiwa katika msako wa muuaji anayesemekana kuwa ni mwanamke. Ndio CCID. Kuna jipya, yani hapa mpaka sasa hivi naiona ni chungu sana, alisema CGP baada ya kumwona mkuu wa upelelezi akiingia ofisini kwake. Jipya lipo afande, alisema mzee huyu ambaye mkononi mwake alikuwa ameshika makaratasi 4 yenye maelezo. Okay, itisha mkutano wa nidhamu wote ili kusomewa hiyo ripoti. Nusu saa baadaye wa nidhamu wote walikuwa ndani ya ukumbi wa mikutano wakisomewa ripoti ya uchunguzi kutoka kwa Inspector Hamisi na Kachero Daniel iliyosomwa na mkuu wa kitengo cha upelelezi. Kati ya askari 7 walioenda nchini Kongo kwa misheni maalum walirudi 6. Mmoja akisema amepotea huko huko, inafahamika kama missing in action. Sababu ilijulikana kuwa amekufa au ametekwa au ametoroka ama vinginevyo. Askari aliyepotea ndio huyo ambaye tulipata habari zake kuwa ameuawa katika majibizano na polisi miezi 6 iliyopita. Anaitwa Michael Francis Nyati, ambaye jeshi linakiri uwezo wake mkubwa katika uwanja wa vita. Imebainisha ukiachia mbali kufuzu vizuri katika mafunzo yake ya mwanzo ya kujiunga na jeshi, pia alipata mafunzo makubwa ya hali ya juu sana katika VIP Protector na mafunzo ya udunguaji. Pia askari huyu alishawahi kuwaokoa askari wenzie wakiwemo marehemu wao askari wastaafu. Ziada inasema kuwa Michael Nyati ni askari makini sana ambaye mawazo na mipango yake ya kimipango ilisaidia kufanikisha kazi nyingi sana za kimapigano. Kwa jinsi hiyo, mpaka hapo Michael Nyati ambaye tunajua kwamba ni marehemu tayari ameshakamilisha kazi yake, alimaliza chifu CID. Kwa hiyo ni wazi wewe bwana Nyati bado mzima? Aliuliza CGP kwa hasira ya kukata tamaa. Hapo wote wakamtazama, lakini chifu CID akajibu, ndio afande, kwa sababu ndiye aliyemuua mzee Masinde usiku wa jana, akishirikiana na mke wake ili kumtorosha binti yao ambaye alikuwa amekamatwa na Inspector Johnson. Hapo CGP akaachia kicheko kikali sana huku anainuka. CID, fanya majumuisho ya mwisho na pelekea ripoti yao, alisema CGP huku akipotelea nje ya ukumbi wa mkutano na kuacha wanidhamu wakitazamana kwa mshangao. Ripoti ilimfikia waziri na rais ambao licha ya kuielewa ikaagizwa pawe na miezi 6 ya matazamio ya uchunguzi wa kina juu ya swala hili. Siku ya pili, Inspector Johnson na familia yake wakatumia magari ya polisi alisafirisha mwili wa baba yake kuelekea kwao Musoma, huku mzee Sudi akisimamia mazishi kwa msaada wa jeshi la polisi. Hata baada ya kumaliza kuzika walikaa wiki 2 zaidi, kisha wakarudi Dar es Salaam, ambapo Johnson alienda kuripoti kazini, ambapo aliwasilisha uchunguzi wake mwanzo mwisho bila kuficha chochote, akielezea kama alivyoeleza na baba yake, akihitimisha kwa kusema kuwa mpaka hapo muuaji alikuwa ameshafunga hesabu yake na maelezo ya inspekta yakawekwa kwenye faili la kesi la mauaji mfululizo ya mwanamke mdunguaji. Pia akaruhusiwa kuendelea kufanya uchunguzi wa swala hili akishirikiana na Inspector Hamis na Kachelo Daniel. Uchunguzi ulianza mara moja. Siku zikaendelea kusonga huku Johnson katika uchunguzi wake alipewa mapumziko, ambapo alisafiri wiki 2 kwenda kisiwani Zanzibar ambako alienda na familia yake mapumzikoni. Akarudi na kujiunga na wenzake kuendelea na uchunguzi mpaka miezi 6 mbele pasipo kuambulia chochote, pamoja na ukimya mkubwa wa kutopatikana mauaji yoyote yaliyoashiria kuwa yamefanywa na Jacqueline Nyati Na ndipo jeshi la polisi lilipoamua kufunga jarada la kesi hiyo, lakini pasipo kupata ufumbuzi. Sio kwamba Inspector Johnson hakujua alipo mzee Nyati na familia yake. Alijua sana na alishawahi kukutana na Jacqueline mara mbili baada ya kuanza tena uchunguzi. Mara ya kwanza Zanzibar, maeneo ya Gome Kongwe, kila mmoja akiwa na familia yake walikuwa mapumzikoni. Kiukweli walisalimiana huku Jacqueline na Mabito wakichangamkiana, ungesema ni marafiki. Hatujui kama ni kutoka moyoni au vipi. Na baada ya hapo kila mmoja akaendelea na safari yake. Na mara ya pili ilikuwa ni wiki moja tu mbele, walikutana maeneo ya Mbezi kwenye hospitali ya Dr. Stella, ambapo yeye alimpeleka mke wake ambaye alikuwa na dalili za ujauzito. Hakuweza kufanya lolote wala kutoa taarifa kwa wenzake, ni sababu aligundua kuwa Jacqueline alikuwa ni mwema sana kwake, maana alikuwa ana uwezo wa kummaliza yeye na familia yake, lakini hata alipogundua kuwa yeye yupo tayari kumuua, Jacqueline alimsamehe na kuondoka zake. Johnson alijikuta akianza kumchukulia Jacqueline kuwa ni mtu mwema aliyelazimika kufanya yale aliyoyafanya baada ya uchungu wa baba yake kama alivyoupata yeye baada ya kuondoka na baba yake. Ukweli ni kwamba Dennis na mke wake ambao wanaishi Songea kwenye jumba moja kubwa sana waliojengewa na Mzee Nyati, huku wakisimamia kampuni yao kubwa ya usanifu wa majengo, pia kiwanda cha kutengeneza viatu na mikanda ya ngozi za ng'ombe, nacho pia waliandaliwa na Mzee Nyati, ikiwa ni moja ya mpango wake wa maisha ya mwanae Jacqueline na mume wake Dennis na mtoto wao Francis, ni pamoja na kuanulia magari 18 kwa ajili ya kutembelea na kampuni yao. Na kabla ya yote, kwanza walienda mapumziko Zanzibar, ambako walikaa wiki moja na nusu wakirudi Dar es Salaam. Ni baada ya Jacqueline hali yake kubadilika kidogo. Hata hivyo, walipofika Dar es Salaam pamoja na kumkabidhi mahadhi nyumba kwa ajili ya usalama wa nyumba, pia walienda hospitali kwa Dr. Stella kuchunguza afya ya Jacqueline ambaye alionyesha ana dalili za ujauzito mwingine, ambapo alibainika kuwa ana mimba ya miezi miwili. Na siku hiyo alikutana na Inspector Johnson akiwa na mke wake pia. Mzee Nyati ameshapoa machungu yake na kila siku anacheza na mke wake pamoja na mjukuu wake, huku akimsubiri mjukuu wa pili. Tufanye kwamba huo ndo uwe mwisho kabisa wa simulizi ya Dada Mdunguaji. Naam, asante kwa kuwa nami tangu sehemu ya kwanza mpaka hii ya mwisho kabisa, na hii ni tamati ya Dada Mdunguaji, na kukaribisha tena katika simulizi ambayo inaendelea kwa sasa iitwayo Bikira ya Bibi Harusi, na kukumbusha tena kwamba ni simulizi moja kali kweli kweli, hakikisha kwamba hauikosi. Sasa hivi unavyomaliza sehemu hii, hakikisha kwamba unaingia YouTube, una search sasa hivi Bikira ya Bibi Harusi, anza sehemu ya kwanza, inapatikana mpaka sehemu ya 5 na itakujia kila siku saa 5 kamili asubuhi bila kukosa. Hivyo tembelea YouTube, lakini pia nikumbushe kwamba unaweza ukaipata yote sasa hivi ndani ya SmixApp. Msimu wa kwanza na msimu wa pili zimekamilika zote. Maelezo jinsi ya kuzipata, wenda download SmixApp. Kumbuka unavyoitafuta SmixApp ndani ya Play Store usitenganishe herufi, yani SmixApp, hizo zinaungana zote kwa pamoja, ndipo utaweza kuipata application hiyo bomba kabisa SmixApp ndani ya Play Store, ukainstall na kuburudika na simulizi nyingi sana ndani ya application hiyo. Basi moja kwa moja twende tukaungane pamoja katika simulizi mpya inayoendelea, Bikira ya Bibi Harusi.